Lydia vipi? Lydia. Lydia. Lydia vipi? Mbona hivyo? Uko sawa kweli?
Nimehisi kichefuchefu tu cha ghafla. Hata sijui ni kitu gani.
Au ni hiyo juisi uliyokunywa nini? Eh? Lakini mbona sijawahi kuona ukiwa hivyo? Sijawahi kabisa. Au ni ujauzito? Eh, Lydia?
Usiongee hivyo Laula. Kwa nini unawahi kufikiria vitu vya hatari namna hiyo?
Lakini kwani kukuambia ujauzito ni jambo la hatari, bimdada? Mbona ni jambo la baraka hilo? Lydia.
Jambo hili linatusumbua hadi sasa. Huoni kama nikipata na ujauzito katika mazingira haya, nitakuwa nimeanzisha tatizo jingine tena.
Basi sawa, jitahidi uwe sawa. Sawa? Yaani tutaenda kujadili hayo tukishafika. Lydia, jitahidi uwe sawa. Tutaenda kujadili hayo tukishafika nyumbani, sawa? Na ila unatakiwa ujue kwamba ni ujauzito au ni mchafuko tu wako, sawa?
Sawa.
Uko sawa?
Twende tukamalizie kilichotuleta.
Twende sasa, jitahidi uwe sawa. Lydia, jamani. Uko sawa?
Mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa.
Kiukweli mimi sielewi chochote kinachoendelea hapa.
Yaani kaka, unaniuliza mimi? Eh? Nikuulize wewe au nitarajie kuitwa shangazi?
Dina, haujanielewa. Yaani haujui tu ni kinachonishangaza mimi ni kitu gani. Ndio maana unaongea kwa masira msiana namna hiyo.
Kaka, huenda mimi niko sahihi kabisa. Mtu akiwa kwenye hii hali lazima awe na viasila hasira. Haya, wewe ni mara ngapi umeniambia amko sawa? Eh?
Dina, yaani ukweli ni kwamba sioni hata kama kuna sababu za msingi za kuendelea kuwa hapa. Na hili jambo sioni kama hapa kuna linawezekana likazungumzika hapa. Yaani nimeshatoka kwenye modi kabisa.
Haya kakaangu, usipaniki. Maana wewe umeshasema hapa sio sehemu salama. Basi haya, ngoja tukatafute hiyo sehemu salama ya kuzungumzia na uniambie kindaki ndaki haswa. Mimi naona ni sahihi.
Mbona sasa hivi najisikia vizuri tu. So naona sasa hivi nimechangamka kidogo baada ya kuona sura za watu wengi hapa.
Basi ni vizuri kama kwa sasa hivi unajisikia uchangamfu. Jambo zuri. Kwa hiyo sasa hivi tunaweza tukarudi ndani sasa.
Ah, bwana we. Tubaki hapa basi kidogo angalau tuongee kwa sababu ulishaahidi kunisaidia. Ningependa kukuuliza jambo tafadhali kama hautojali.
Ha, why not? Yaani uliza chochote ambacho unajisikia kuuliza.
Mimi nilivamiwa na watu na nikaletwa hapa sijitambui. Lakini sijaona polisi yote kuja kunihoji hapa juu ya watu walionivamia kama nawakumbuka.
Kwa kweli mimi kuhusiana na hilo swala mimi sijui chochote.
Basi bwana, nisikuchoshe na maswali yangu maana sipendi kuiona sura yako ikiingia kwenye tafakuri na misukosuko ya hapa na pale. Napenda kuiona ikiwa na tabasamu lenye bashasha kwangu.
Alafu pia kitu kingine, mimi nahisi tu kuwa wale walikuwa ni vibaka, wala hamna kitu kingine cha ziada.
Pengine labda ni mwanaume ambaye alikuwa anahitaji kuwa na wewe, baada ya kuniona niko na wewe akaamua kuniadhibu kwa njia hiyo, huwezi jua.
Hapana, wala haiwezi kutokea hivyo. Pamoja na yote hayo, mimi ni msichana ambaye nimejituliza sana.
Umeona sasa? Wanaume wote duniani hutamani kuwa na wasichana aina yako waliojituliza. Na kama ni mwanaume kweli aliamua kufanya hivyo kwa njia ya kukupata wewe, basi ajiandae kukukosa. Maana hawezi kukupata tena.
Una maana gani?
Ya, na maana ya kwamba baada ya kutoka hapa sitokubali kulipoteza ili tabasamu lako kwangu.
Michael, Hebu acha kwanza huo utani wako. Kwa sasa hivi inabidi ujali afya yako kwanza, ukae sawa, urudi kwenye hali yako ya kawaida. Basi
Kwa hiyo nataka kuniambia baada ya kujiangalia kiafya nikishakuwa sawa utalifikiria hili?
Michael, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba upo serious na ile jambo?
Yes.
Basi mimi naomba nikuombe kitu. Hebu usipende turudie ajenda moja kila saa. Samahani lakini kama nitakukwaza. Naomba tuangalie afya yako, ikae sawa, urudi kwenye hali yako ya kawaida. Au mengine yatafuata nadhani.
Basi cheka hata kidogo. Tabasamu sasa.
Basi naomba tuendelee na mazoezi.
Haya basi.
Kwa makini sasa. Hapo shuke taratibu.
Unaniangalia, unanijali. Twende, mimi niko vizuri.
Dina, yaani nimekuja na furaha hapa, furaha yangu yote imepotea.
Ah, kaka, ulishasema hapa sio sehemu salama ya kuzungumza. Kwa hiyo wacha tumalize hili jambo tulilokuja kufanya, then tuende tukazungumze.
Unajua?
Samahani, Lydia alikuwa anaoma tangu tulipokuwa nyumbani. Ndio sababu nikaongozana naye hapa.
Pole.
Asante.
Okay, mzigo huu hapa. Natumaini baada ya kukabidhi hati hii, sidhani kama familia yetu itaingia tena kwenye hili jambo.
Dunia ina vingi vyenye siri. Dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza.
Okay. Devi, nashukuru sana kwa wema wako huu. Tutalitilia maanani hilo baada ya kuongea na familia.
Nategemea mtende wema kama sisi tulivyowatendea wema. Muwe na siku njema.
Jamani, kwa elimu.
Hivi kweli ina maana mpaka usiku unaingia Diki hajapata wazo la kunitafuta tena? Hii sio ishara nzuri kabisa. Na sijui nitakuwa na hali gani endapo kuna jambo baya limempata mpenzi wangu.
Sidhani kama nitakuwa sawa kuishi bila yeye. Nilitegemea wakati kama huu wa kufarijiana tuwe pamoja. Ndio maana nikahiari kumfuata huko kwa kijijini. Halo.
Halo binti, mimi babake na Michael, napiga simu kutoka kijijini.
Oh, shikamoo mzee.
Marahaba, nimepiga simu kukupa taarifa ya mwenzio.
Ndio mzee, hali yake ikoje?
Kwa taarifa nilizonazo, alivamiwa na watu wakamjeruhi, kwa sasa hivi yuko hospitalini.
Watu walimjeruhi? Anaendeleaje? Hajaumia sana?
Kwa taarifa nilionayo, yupo hapa kwenye hospitali ya kijiji.
Kwa hiyo.
Bwana daktari, kesho nifike mapema kama ulivyosema. Pengine kuna taarifa mbaya kunihusu? Okay, nitafanya hivyo, lakini usiponiambia huenda nikakosa usingizi. Okay, hapo kidogo nimepata ahueni na nitafanya hivyo. Nitafika mapema sana. Asante. Vipi, mmefanikiwa?
Ya, ametupatia hati hii hapa.
Una uhakika ni yenyewe?
Nimeangalia tu kama ina alama zote za serikali. Nimeona iko sawa. Kuhusu kujua ni yenyewe ama sio, wewe ndio unayeweza kujua, kwa sababu sikuwahi kuiona hapo kabla.
Ni jambo jema sana. Kwa kuiangalia nadhani ni yenyewe.
Hivi kweli naweza kuwa mjamzito? Kama ni mjamzito, si ni balaa hili? Itakuwaje sasa kama ni kweli? Da. Yaani mpaka hapa furaha yote niliyokuwa nayo imetoweka. Nimeshaingia kwenye utata mwingine.
Habari yako kijana?
Nzuri, shikamoo.
Marahaba za hapa.
Ni nzuri, karibu.
Nimeelekeza nije hapa niulizie.
Ndiyo, nakusikiliza tafadhali mamangu.
Mimi ni mgeni wake wa Dr. Kuria. Amesema nikifika hapa niulizie atanielekeza alipo.
Ah, sawa. Umetokea wapi vile mamangu?
Natokea kijijini, mimi ni mfanyakazi mwenzie, ni nesi wake.
Aha. Sawa. Sasa ingia ndani, nyoka moja kwa moja mpaka kule chumba cha mwisho, gonga pale utamkuta.
Kwa hiyo napita hivi afu napiga kona kule mwisho.
Kona tu kule. Ukigonga pale utamkuta.
Sawa, asante.
Karibu sana mama. Karibu sana.
Lilian. We Lilian,
Abe shangazi.
hebu njoo upokee simu yako hapa, inanipigia kelele, inaniharibia starehe zangu.
Halo Tino.
Hello madam. Kama ulivyoniambia kila nikimuona yule dokta nikupe taarifa.
Kwani leo amefika hapo?
Tunavyoongea yupo ndani tangu mida ya jioni. Aliniambia kuna mgeni wake atafika hapa na ndio amefika sasa hivi. Amejitambulisha kama mfanyakazi mwenzie na ni nesi.
Amejitambulisha kwamba ni nesi? Una uhakika na hilo?
Kwa asilimia zote.
Ehe, ni msichana au?
Ni mama mtu mzima. Amesema ametokea kijijini. Nilikuwa nakupa taarifa hizi kama zina umuhimu. Bosi yupo karibu na kata simu atanigombeza.
Kuna kitu gani kimekufanya usawajike namna hii?
Dunia ina vingi vyenye siri. Dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza ama nyota imefuba. Oh. Nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde dhiki. Namuomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi. Oh, ah, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Yeah, shujaa. Yeah. Mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Shafuta machozi mimi. Mimi ni shujaa. Nikaanguka nikaamka. Mimi ni shujaa. Bado napambana mimi. Mimi ni shujaa. Oh, mimi shujaa.